Hi. So leo nitaenda kuonyesha jinsi nimetoa nywele yangu hapa unavyoona vivibutu vya ajabu ajabu kuja hapa kwenye hii glamorous natural looking style. Kama hujui nimekata nywele zangu tena. Of course nahangaika sana kwa siwezi kukaa na style moja kwa muda mrefu. So yeah. So the first thing nimesuka hivyo vibutu. Nywele yangu ni fupi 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 mno. So nimesuka hivyo vibutu, mistari haijanyooka, haijafanya nini. Just do the vibutus guys. Hii style haihitaji anything. Nitatumia hiyo nywele ya jelly curls. Nywele yote yenye hiyo curls ya design hiyo. Hii ni jelly curls ya Darling. Ukienda Kariakoo utazipata jelly curls. Hii nywele nimeitumia sana. Nimeikata nusu and then nachambua. Kwa unachukua piece moja ya nywele, unaikata nusu alafu unaichambua. Okay? Nimeshasuka huku kote na kuja kumalizia hapo. So zile pisi zetu mbili nachukua ile moja alafu naongezea kidogo kutoka kwenye pisi nyingine. Kwa hiyo nakuwa kama natumia kamoja na nusu, okay? Katika zile tulizokata. Sawa? Then utahitaji weaving yenye wimbi kama ambalo hiyo unaliona. Hii niliyotumia ni weaving ya Aloha kutoka Prima. So nimekata kidogo kama hivyo. So nimekata kidogo kipisi kama hicho. Ukitaka wimbi liwe nene zaidi unaweza kukata kipisi kipana zaidi. Then nimeinyoshea pale, nimeitandazia pale kwenye ile nywele yangu ambayo tulikuwa tumeshaichambua. Naingiza sindano yangu ya crochet kwenye kibutu na fanya kama hivyo, and then tutaanza kusuka. Okay? Lakini tutaacha ile nywele yangu asilia, kabutu kangu ako kanakoning'inia, okay? Then nitasuka namna hiyo. Kusuka kwake sisuki kama vile nasuka nywele za njia mbili ile nakaza ili msuko utokee vizuri, hapana. Hii inakuwa kama tunazipishanisha, okay? And then nitachomolea ile curl, ile upande mmoja wa nywele yenye wimbi, nitaibana kama hivyo kwa sababu nataka ziwe pisi mbili. Ukitaka hata ziwe tatu utakuwa unaongeza hiyo nywele yenye wimbi kwa kidogo kidogo ili zijae mawimbi. Mimi nilitaka tu mawimbi kidogo kwa sababu nywele yenyewe ina asili ya kujaa. Kumbuka unavosuka hivyo usikaze, okay? Lengo kutokukaza ili upate hiyo texture ya nini? Ya nywele ambayo iko kama rough, ambayo haieleweki kama ni msuko wa njia mbili au ni nini, umeona? Ndio hiyo ndo nia yangu, okay? So na twist na sokota mpaka huko mwisho, nikifika naendelea kusokota mpaka hiyo nywele ya kinki ikiishia, inabaki tu hiyo ya wimbi. Nitazungusha, nitairoll kwenye kidole changu kama hivyo, umeona ina blend. That's why naipenda hii nywele hii ya jelly curls, na hii combination pia, hii nywele ya Aloha ni weaving moja nzuri sana, ina last, haijifungi fungi. So hizi nywele mbili ni nywele ambazo unaweza ukafanyia vitu vingi sana. So huko mwishoni nitakata tu, nitakata ili kupata urefu ambao unataka. Na ukitaka ziwe ndefu zaidi unaweza badala ya kukata katikati unaweza ukaitumia nywele kama ilivyo. Then tunakuja sasa kuingiza kwa ficha kale ka nywele asilia. Unaingiza sindano yako ya crochet katikati ya msuko wako, afu unakuja kukavuta kabutu kako kanajificha katikati ya nini? Ya nywele. Na kabla mbali na hapo utaingiza tena sindano huku unaingiza huku unatoa ili kuungamanisha nywele ndani ili ikae stable, especially kama una nywele fupi kama zangu, okay? Ni vizuri kufanya hivyo. Then nazichambua kama nimezifuta pale kama ulivyoona ili kutengeneza texture iwe more rough, okay? So namalizia and then narudi hapa. So nimeshamaliza, nakata sasa hizo, nakata ncha za nywele ambazo zimezidi huko chini, ninazikatakata kama hivyo, just kutrim tu kidogo kidogo ili ziwe na uwiano vizuri guys. Unaona nywele inakuwa imejaa vizuri, na hapa nimetumia bunda moja tu la hiyo nywele ya jelly curls, na sijamaliza bunda lote kwa sababu nilikuwa nakata katikati, lakini nahisi kama mtu unatumia bunda unataka ziwe ndefu, bunda moja unaweza ukatumia lote na ukatumia au maybe mawili. Just jiandae kama unataka ziwe ndefu, tafuta mabunda mawili, okay? Na ile then napaka mousse. Mousse inasaidia hata mawimbi yangu yanakaa vizuri, mawimbi ya nini, ya zile nywele, okay? Then this is me, the final look baada ya kuslay. Hii nywele ni nyepesi kuliko unavyoweza kudhani wapenzi, ni nyepesi, okay? Nyepesi nyepesi mno. Kwa hiyo nimetumia nywele ya Aloha kutoka Prima na nimetumia nywele ya Jelly.